Kristo amekuja akiwatokea mitume na wafuasi wake katika nafasi mbalimbali, akiendelea kuwaimarisha na waendelee kuwa na uhakika kwamba ni kweli amefufuka. Baada ya siku ya 40 kabla ya kupaa kwenda mbinguni, akawaambia mitume wake kwamba mbaki mmesubiri kwanza, msende moja kwa moja, ninyi peke yenu hamwezi kwa uwezo wenu, kwa sababu kuna changamoto nyingi za kulipeleka neno langu, Injili ya Kristo, kwa nguvu zenu hamtaweza. Mbaki mmejifungia pamoja na mama yenu Bikira Maria, msubiri nguvu kutoka juu. Hiyo Roho Mtakatifu atakuja awaimarishe, awajaze ujasiri. Sasa ndipo mwende rasmi. Ndiyo hiyo siku ya 50 baada ya kuwa wamesubiri, Roho Mtakatifu anawashukia katika ndimi za moto, kwa upepo mkali na kwa kusema lugha mbalimbali. Wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wanapata na ujasiri, wanaanza kazi rasmi. Wakijazwa na Roho Mtakatifu, wanasambaa ulimwenguni kote kutekeleza ule wosia ambao aliusema Kristo kabla ya kupaa, kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa mashahidi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, wanasambaa kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo tunasema Pentekoste ni birthday ya kanisa, ni siku ya kuzaliwa kwetu. Ndiyo maana tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Roho huyo. Tunazo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutujalia huyo Roho wa Mungu ambaye anatuwezesha na kutuimarisha na kuyafanya yote yawe na maana ambayo Kristo ametufundisha. Ndiyo maana katika siku yetu ya leo, katika parokia yetu hapa, hii sherehe haiwezi kupita hivi hivi. Ujumbe wetu ni kwamba tunasali pamoja, tumesali pamoja misa ya kwanza, tunasali pamoja misa ya pili. Baada ya hapo tunaenda kula pamoja, tunaenda kucheza pamoja, tunashinda pamoja mpaka jioni. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu na kusherekea kwa sababu ni siku yetu, tumezaliwa kama kanisa. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza leo ni Pentekoste. Tazungumzia kidogo kwa sababu ya muda na majukumu tuliyonayo. Na la pili, tunayo matukio yanayoambatana na kuleta maana na ukubwa wa siku ya leo. Kama nilivyosema kwamba haiwezi kupita tu, ni siku kubwa katika kanisa. Tunao watoto ambao wanabatizwa leo. Takumbushana kidogo kuhusu ubatizo. Halafu funga kazi, tunao hawa wenzetu pea 11 ambao leo wanarasimisha maisha yao ya familia, wanakuwa mume na mke kadiri ya sheria na taratibu za mama kanisa. Tuwapigie makofi wote watakao na sakramenti. Pentekoste. Pentekoste ilikuwepo tangu mwanzo, hata kabla haijarasimishwa kwa namna hii ambayo tunaiadhimisha sasa. Nasema Pentekoste ilikuwepo tangu mwanzo kwa sababu Roho wa Mungu alikuwepo tangu mwanzo. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Ni Mungu sawa na Baba, ni Mungu sawa na Mwana, ni Mungu halisi. Ni nafsi mojawapo katika nafsi tatu za Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo akuja siku hiyo hiyo ya 50 baada ya ufufuko. Kimsingi alikuwepo tangu mwanzo. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo, baada ya Mungu kuumba vitu vyote na baadaye akamuumba mwanadamu, tunakumbushwa kwamba alimpulizia pumzi yake ili aweze kuwa na uhai. Hiyo pumzi iliyopuliziwa kwa binadamu huyu ndiye Roho wa Mungu, huyo ndiye Roho Mtakatifu. Lakini mtakumbuka Kristo mwenyewe kabla ya kuanza utume wake rasmi, baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu anashuka kutoka mbinguni, anakaa kwenye mabega yake kwa mfano wa njiwa. Lakini tukumbuka Kristo mwenyewe anapoanza utume wake anasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta ili niwahubirie maskini habari njema. Anapofungua na kuanza utume wake, anayemwezesha ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kimsingi Roho Mtakatifu yupo tangu asili, kwa sababu ni Mungu na ameshiriki katika kazi ya ukombozi wetu. Ndio maana nasema Pentekoste ilikuwepo kwa sababu Roho wa Mungu alifanya nini? Alikuwepo. Lakini siku ya Pentekoste yenyewe hii ambayo tunaiadhimisha sasa, siku ya 50 baada ya ufufuko, ni kurasimishwa rasmi.
Kama ambavyo nafsi ya Mungu, Mungu Baba anarasimishwa katika uumbaji, Mungu nafsi ya pili Kristu anarasimishwa katika kutukomboa kwa kuzaliwa na Bikira Maria. Roho Mtakatifu anarasimishwa kama nafsi ya Mungu kwa tendo hili la Pentekoste, kuwashukia mitume wake rasmi. Sijui tuko pamoja mpaka hapo? Kristo, Mungu ni mwema na kila wakati. Na katika historia ya Agano la Kale kwa Wayahudi waliazimisha Pentekoste. Kwao Pentekoste ilikuwa na maana gani? Walikumbuka kwamba walikuwa utumwani Misri, wakateswa kwa mkono wa Farao, lakini Mungu kwa mapenzi yake akawakomboa kutoka utumwani, akawavusha katika bahari ya Shamu, wakavuka tu vizuri, wakafika kwenye nchi ile aliyowaahidia Mwenyezi Mungu, nchi yenye maziwa na asali. Kile kitendo cha kuvuka kutoka Misri, kuvuka bahari ya Shamu kwenda nchi ya Kanaani na kufika ile, ndiyo Passover, ndiyo Pasaka hiyo. Kwa hiyo walipoingia kwenye nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali, walifanya kazi, wakalima. Walipovuna mazao ya kwanza, baada ya kuvuna siku ya 50 wameanza kuvuna, walikuwa wanachukua mazao ya kwanza yote waliyoyapata, wakitambua kwamba aliyewawezesha kuvuka ni Mungu, aliyewapa ardhi nzuri hiyo ni Mungu, aliyewawezesha kuotesha na kupata mazao hayo mazuri ni Mungu. Walitoa mavuno ya kwanza, wanafanya sherehe kubwa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwatoa utumwani Misri, na hiyo sherehe iliitwa Pentekoste. Kristo walikuwa utumwani, wamevuka bahari ya Shamu, Passover, wamefika kule, wamefanya kazi, wamelima, wamevuna. Baada ya siku ya 50 kwa mavuno ya kwanza, wanafanya sherehe kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wakitambua kwamba aliyewavusha kutoka utumwani ni nani? Ni Mungu, ndiye aliyewapa haya yote. Hiyo inakuja kufananishwa na Pasaka, kwamba sisi kwa utumwa wa dhambi tuliokuwemo, kwa dhambi zetu za asili, Kristu Mungu nafsi ya pili anashuka kuja kutukomboa, anakufa msalabani, anafufuka. Ili nini? Kitendo cha Kristo kufufuka na kutukomboa, kutupatanisha msalabani na Mungu ni kama kile ndio kusema tumevuka kutoka utumwani wapi? Misri, kwa namna ambavyo Kristo ametuvusha kutoka kwenye utumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo Pasaka ile baada ya siku ya 50 tumeadhimisha Pasaka, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Pentekoste, kama wale walivyovuka baada ya siku 50 wakamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyoyaunganisha hayo mambo mawili. Hiyo ndiyo sasa utamaduni ulienea. Kila baada ya siku ya 50 wamepata mavuno mapya, wanakusanya Wayahudi, wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Utamaduni ukawa ni mzuri kweli, ukapendeza na watu wa mataifa jirani. Ndiyo maana somo la kwanza tumesikia linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Maana yangu ni hii. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sikusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparithi, Wamedi, Waelami, watu wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, watu wa Rumi na watu wengine wengi. Manake utamaduni walianza wanasherekea wenyewe, baadaye utamaduni wa kumshukuru Mungu kwa mazao ya kwanza kwa Pentekoste hiyo, kwa maana hiyo ya awali, ukawa wameenea kwenye mataifa jirani, mataifa mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa wamekusanyika watu wa mataifa mbalimbali kama tulivyosema, wakifanya sherehe ya kumshukuru Mungu ya Pentekoste hiyo. Katika umoja huo na uzuri huo, ndipo Roho wa Mungu anawashukia.
Kwamba sasa mwache mtoke kwenye yayo maadhimisho ya Pentekoste ya awali, sasa tutakuwa tunaadhimisha Pentekoste kwa maana ya ujio wa Roho Mtakatifu. Lakini walikuwa ni watu wa mataifa mbalimbali. Kristo Mungu ni mwema na kila wakati. Na hapa kuna jambo zuri kweli la kujifunza, kwamba Roho Mtakatifu anapenda umoja. Watu walipokusanyika kutoka mataifa mbalimbali wanafanya tendo zuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndipo Roho wa Mungu anafanya nini? Anashuka. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuunganisha watu wote wa makabila mbali mbali. Tunapoadhimisha Pentekoste hii, Mungu atujalie tuwe wamoja. Wananshamba tuwe wamoja, Wanakagera tuwe wamoja. Haijalishi ni kabila gani, ni taifa gani, Roho Mtakatifu anatuunganisha tuwe watu wa baba mmoja na mama mmoja, tujenge umoja. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu anapenda umoja. Kutofautiana kunatoka wapi? Roho Mtakatifu anapenda umoja. Wamekusanyika wanamshukuru, lakini watu wa mataifa mbalimbali. Ona mataifa yote haya, kwa tendo hilo ndipo Roho anafanya nini? Anashuka. Baba na mama mkiwa wamoja, Roho atashuka na atawaimarisha. Familia mkiwa wamoja, Roho Mtakatifu atashuka na atafanya nini? Atawaimarisha na kuwajaza mapaji yake saba. Tuendelee kumshuhudia. Roho Mtakatifu anapenda umoja. Nigusie kidogo somo la pili. Paulo anawaambia Wakorintho kwamba kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yule yule. Kuna tofauti za vipaji, lakini Roho ni yule yule. Kama kuna uzuri ambao tunaweza tukajivunia kuwa nao, kama kuna kipaji ambacho tunaweza tukajivunia kuwa nacho, tumekipata kutoka kwa Roho Mtakatifu, na yote yanakutwa katika mapaji yake saba yale ambayo anatupatia. Sijui tunayakumbuka mapaji ya saba ya Roho Mtakatifu. La kwanza hekima, pili akili, tatu shauri, nne elimu, nyingine nguvu, nyingine ibada, nyingine uchaji wa Mungu. Jamani, Roho Mtakatifu anapokuja anatupatia mapaji saba, mapaji yake, na hayo ndiyo yanatupa vipaji vyote na kuleta uzuri wa maisha tulionao, kwamba huyu anaweza hiki, huyu anaweza hiki, huyu anaweza hiki. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu anavyotupatia hayo mapaji saba. Tujikumbushe na tuyafahamu yanayotupatia leo: hekima, akili, shauri, elimu, nguvu, ibada au uchaji wa Mungu. Sijui nirudie, taenda wote. Hekima, turudie hekima, akili, shauri, elimu, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Hayo ndiyo anayotuletea Roho Mtakatifu, na vipaji vyote tulivyo navyo vinakutwa katika hayo. Nitarudia mara ya mwisho kwa watu tunaweza kukalia: hekima, akili, shauri, elimu, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Kwa hiyo katika vipaji hivyo Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia Roho Mtakatifu kila mmoja na kipaji chake. Mwambie mwenzako hakuna asiye na kipaji. Unaweza ukafikia ukazani wenye vipaji labda ni wale wacheza mpira kama wakina Ronaldo peke yao. Hapana, kila mmoja amejaliwa kitu anachoweza tofauti na mwenza hicho kipaji hicho. Sasa katika hayo, katika kuvitumia, Paulo anawakumbusha hawa na anatukumbusha sisi kwamba kuna tofauti za karama, kuna tofauti za vipaji, lakini Roho ni yule yule. Kwa hiyo tuvitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa kufaidiana, kwa kuleta umoja. Nataka kusisitiza nini? Paulo anataka kusisitiza nini? Mwenye kipaji chochote asijivunie kipaji chake kuringa. Utumie kipaji ulichonacho kwa ajili ya kuwafaidia wenzako. Hakuna aliyepewa kipaji kwa ajili yake. Kwa mfano, wewe kama unajua kusuka, umepewa kipaji cha kusuka, ujisuke tu wewe peke yako.
Inawezekana hiyo? Si unajua kusuka? Kwa hiyo utasuka tu, utajisuka, yaani wewe inawezekana kweli? Kristo, Mungu ni mwema na kila wakati. Lakini tukishatambua vipaji vyetu, tukavilea, tukavikuza, tusilinge kwa vipaji vyetu, tusijidai kwa vipaji vyetu. Gambira mtai wawe otoleke kwedai. Sisi sote ni wakina cha kupewa. Kwa hiyo uwe unaweza nini, unajua nini, una kipaji gani, Mwenyezi Mungu ndiye amekujalia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni upendeleo, umepewa tu. Kwa hiyo kama umepewa, na wewe unapaswa kuwapa wenza. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo inawezekana katika kuvitumia akaja mwenzako ana shida, lakini labda siku hiyo hakuwa na uwezo wa kukulipa kwa kipaji chako, msaidie, usaidie, kwa sababu na wewe umepewa bure bila mastahili yako. Msaidie mwenzako bila kulinga, bila kujidai. Sasa kuna watu wengine wanalinga, wanajidai kweli kweli, kuja kukolera akantu mpaka watu wapige magoti, watu wapige magoti, wazunguke, wabembeleze. Unajua kuimba vizuri sauti ya kwanza, basi ndipo unakuja umechelewa, ili watambue kwamba, na ukiingia watambue kwamba umeingia. Kristo, sijui mnanielewa? Unajua kushona vizuri kwenye mtaa, ni mshoni murungi, basi wateja wakija mbwembwe nyingi, kuzungusha, unajizungusha mno, maneno mengi, ili watambue kwamba wewe ni wewe. Tusidharauliane, kuna tofauti za karama, lakini roho ni yule yule. Sisi sote na kila cha kupewa, basi vipaji tulivyo navyo tuvitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo jaribu kujiuliza kila mara kwamba kipaji changu kinachangiaje katika ustawi wa jamii ninapoishi, katika kuleta umoja na uzuri wa maisha. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatuongezea kwa sababu tumekitumia kadiri ya matakwa yake. Seme kidogo juu ya wapendwa wangu wanandoa. Kristo, Mungu ni mwema na kila wakati. Bushwere kiki? Jamani, kuna shida. Bushwere kiki? Nadhani wakina baba wengi huku wameoa, wakina mama wengi humo wameolewa. Nauliza maana ya ndoa. Kama hatujui kile tunachokiishi, hapo kuna shida nyingi. Sisi tunafunga leo ndoa, kama hatuelewi maana hiyo, hapo na penyewe kuna shida kidogo. Bushwere, tukumbushane, nilyo sakramentu eriyo mushaija n'omukazi eneema ez'okuguma omu biragaano by'obushwere bwabo, kandi ribaana eneema y'okukuza kurungi abaana. Lakini hiyo sakramenti ni ya mume na mke. Hayo maneno hayajapangwa bahati mbaya, na kwa sababu ninyi mnafunga ndoa leo, mnaenda kuwa mashahidi na mabalozi wa kanisa katika mafundisho hayo, na nazidi kusisitiza sakramenti ya ndoa inayokubalika na kanisa Katoliki ni ya mume na mke. Na msingi wetu ni kwamba kwa sababu ndoa ya kwanza ni ya Adamu na Eva, Mungu alimuumba mwanamume na nani? Mwanamke. Ndiyo ndoa ya kwanza. Hakushindwa kumuumba mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke. Tunasisitiza kwa sababu siku hizi kuna shida ya mielekeo inayokuja kutoka mataifa mbalimbali, hasa ya ugaibuni huko. Watu wanaanza kusisitiza kwamba tuwepo na ndoa za jinsia moja. Ni kinyume na mafundisho ya kanisa. Na mbali zaidi, yapo hata madhehebu mengine ya dini yameanza kukubali mambo ya namna hiyo.
Tunaomba tuwe mabalozi wa kutetea hilo. Ndoa inayokubalika na kanisa ni ya mwanamume na mwanamke. Sakramenti alikuwa mushaija no mukazi. Kuna mambo ya ushoga yanakuja siku hizi. Kwa naona kwenye vyombo vya habari kule Marekani, mtu mkubwa anafanya kazi katika ikulu ya Marekani, ni mwanamke amemshika mwanamke mwenzake kwamba huyu ndiye mume wangu. Ni kinyume. Na ninyi wazazi mtusaidie katika malezi. Watoto wenu wanapotoka shuleni huko kwenye boarding na wapi na nini, akija likizo kaa naye mchunguze. Watoto wameanza kuharibika kule, wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Ni kinyume na mafundisho ya kanisa. Kuna sehemu tunateteleka katika malezi, katika maadili. Tunaingia kwenye maisha hayo ya ndoa, kuna kuzaa watoto, tuwafundishe katika hilo. Ndoa inayokubalika na kanisa ni ya mwanamume na mwanamke. Ndiyo msimamo wetu na tutaendelea kuusimamia. Isakramenti likuwa mushaija no mukazi eneema. Eneema kiki? Nafafanua maana ya ndoa ili walau tunapotoka hapa, kama umefunga ndoa ujue maana yake ni. Zipo tafsiri nyingi za maana ya neema, lakini mimi wanapenda kuiweka katika lugha ambayo itaeleweka kwa watu wote, ambayo ni rahisi. Ni msaada ambao Mwenyezi Mungu anatutumia sisi binadamu viumbe dhaifu, ili tuweze kutekeleza jambo fulani ambalo kwa uwezo wetu wa kibinadamu tusingeweza kutekeleza. Kwa hiyo tulivyoumbwa, kuna ambayo tunayoyaweza kwa uwezo wetu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu na karama zetu na vipaji vyetu, lakini kuna mambo mengine yako kinyume na uwezo wetu, hatuwezi. Tunahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Sasa huo msaada wa Mungu anaotutumia tutekeleze jambo fulani ambalo ni gumu kwa uwezo wetu, ndizo neema. Kwa hiyo sakramenti ilikuwa mshaino mkazi neema, maana inawapa msaada. Msaada wa nini? Ezokubaza kugumombera gano byo bushwere bwabo. Hapa leo tutawaoji tukianza maisha kufungisha ndoa kwamba fulani unampokea fulani awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika shida, katika raha, katika magonjwa, katika afya, umpende, umuheshimu siku zote za maisha yako kwa uhuru kabisa na bila aibu, atasema ndio. Lakini haya mambo wapendwa, si marahisi. Kwa uwezo wetu wa kibinadamu hatuwezi, tunahitaji nguvu kutoka juu. Ndizo neema, ndiyo msaada wanapewa wale wanaofunga ndoa. Kuna sala maalum hapo tutawaombea ya kuwabariki na kuwaombea hizo neema. Kwanza, kumpokea mwenzako kama mke si jambo dogo. Kuna tofauti kati ya mke na mtumishi wa ndani. Haya mambo nayasisitiza kila wakati ninapofungisha ndoa. Huyo mwenzako, wewe baba, mtazame mwenzako ambaye utafunga naye ndoa leo. Mtazame pembeni, mtazame. Mtalebani muli bagole bani. Huyo ni mke wako, ni mwenza wako wa maisha, sio mtumishi. Ni tofauti nao sigero huyo. Kwa hiyo hilo tendo tu la kumpokea mwenzako kwamba huyu ni mke na huyu ni mume ni gumu. Ndio maana wakina mama wanapigwa, wanatukananwa, wanaitwa mbwa, wanafanyaje? Kwa sababu ile sensi kwamba huyu ni mke imepotea, ile sensi kwamba huyu ni mume imepotea. Kwa hiyo kuna tofauti ya utakavyoishi naye na kumchukulia huyo mwenzako, tofauti na wale wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo kulipokea hilo tu peke yake, tunahitaji msaada wa Mungu, ndizo neema. Ukiwauliza wakina mama kule waliooa na kuolewa kwenye familia kule hapa Kaliki, heshima ya mume haipo tena, heshima ya mke haipo tena. Na tunapozungumzia hili la mke mume, na wakina mama siku hizi mmebadilika, mnawasumbua wakina baba. Kristo. Si kwamba kila mara wakina baba wanawanyanyasa wakina mama, hapana. Wapo wakina mama wengi tu wazuri wanawanyanyasa wakina baba, lakini shida yetu sisi wakina baba hatusemi, tokantuterwo maka.
Kwa hiyo baba anatoka kazini hata apokelewi, mama huko sitting room, kote analiacha hapa, anaenda chumbani, chakula unamuita mtumishi amtengee baba, huko bize na tamthilia, kila kitu wanafanya maosige watumishi wa ndani na ikara wao kazirotai kugamba Kristo. Kwa hiyo ni pande zote mbili, kwamba huyu ni mke, huyu ni mume. Halafu sasa yaangalie yale yanayofuata yale. Kumpenda mwenzako siku zote za uhai wako, hili jambo ni rahisi. Kuwa mwaminifu kwa mwenzako siku zote za uhai wako, hili jambo ni rahisi. Katika shida, katika raha, katika magonjwa, katika afya. Leo ana miguu miwili, kesha akipata ajali akawa na mguu mmoja, upendo ule na uaminifu unabaki vile vile 100%. Haya mambo ni mazito, hizi ahadi ni kubwa, ni ngumu. Kwa uwezo wetu wa kibinadamu hatuwezi, tunahitaji msaada kutoka juu. Leo ni sakramenti ezilikuwa mushene mukazi enema ezokubaza kumombera gano byo bushwere kandi no kukuza kurumbya abana babo. Hapo sasa ndo kuna kizungumkuti kwenye kazi ya malezi. Ukawazaa watoto ukawalea kadiri ya misingi hizo kiroho na kimwili, bakababana bagoshokile watoto kuwabatiza katika umri mdogo kama tulivyofanya leo, ukawafundisha sala, ukawafundisha maadili, watoto ukawapeleka shule wakasoma, hospitali wakavaa vizuri, wakawa sehemu nzuri. Kila mara ninapofungisha ndoa hapa huwa nataka kutoa assignment, nasema ikitokea ni wakati wa mapumziko, tuna shule hapa extended, ikitokea ni wakati wa mapumziko huwa najaribu kutembea na kuangalia watoto hapa. Unaweza ukaangalia ukaona kwamba huyu mtoto ametoka kwenye familia, amemwacha baba na mama, wanajua wajibu wao, lakini huyu mtoto inawezekana hana wazazi kwa namna anavyoonekana. Mbona mwana amevaa kapensi yako ka uniform, ni viraka vitupu, matako yako nje, hana chochote kwenye miguu, yuko peku, shati lake lina matundu, halina vishikizo. Lakini unamuona mwingine amevaa vizuri, viatu vizuri na soksi, amefua, ameweka na kasweta. Naweza kuona tofauti. Kwa hiyo Waswahili ndio wanasema kazi sio kuzaa, kazi ni nini? Kulea. Kwa hiyo hayo mambo ni magumu, tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndio anasema sakramenti lilikuwa mshene mkaze neema zo kuombera kana bishwere babo no kumakurunga bana. Tunawaombea nini? Tuwaombee. Ili hiyo tafakari fupi ambayo tumeifanya kuhusu ndoa, hawa wenzetu ambao wanaingia katika maisha hayo na wamekuwa katika maisha hayo, sasa leo wanarasimisha rasmi kadiri ya sheria ya kanisa, tuwaombee waweze kutimiza wajibu wao. Nimalizie kwa kusema Mungu akangira kya baliyo mbushwere. Mungu akangira kya baliyo mbushwere. Mungu akangira kya baliyo mbushwere. Hiyo ni katikisimu. Kuna mambo manne ambayo wanandoa waliooa na kuolewa lazima wayashike kama nguzo za familia, nguzo za ndoa. Kama hatuwezi kuyafahamu hayo, tunasimamia yapi? Mungu akangira kya baliyo mbushwere, ambazo ndizo nguzo za kuifanya ndoa yako iwe imara. Yapo mambo manne. La kwanza tukumbushane, ndiyo kazi yetu. Mungu akangira baliyo mbushwere kugonjanganya, ndiyo kazi ya kwanza, ndiyo amri ya kwanza, ndiyo msingi wa kwanza, ndiyo nguzo ya nini? Ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni kupendana. Wanandoa lazima mpendane.
Pendana. Omushaija kugonza omukazi, omukazi agonze omushaija wawe. Na katekisimu inasema vizuri eti omushaija agonze omukazi amukirira abandi bona, n'omukazi agonze omushaija we amukirira abandi. Baza mutayi wawe nonkirira abandi bona. Ni kuobiri kandi ori wamuleta kukaitu boja bakazi terera abashaija kaganja awo, kwa sababu nimekutana na kesi nyingine, alikuwa na wake wawili watatu wa nini, lakini amechagua moja, manake namkirira abandi kugonjangana nikyo kyambe. Kwa hiyo sisi ambao hatufungi ndoa leo lakini tunaishi maisha hayo, unatafakari, unajipa max katika kipengele hicho. Oto mwange owange okugonjanganya kukyaliyo esibigirea. Ekyakabiri kujunangana. Kujunangana, kujunangana tugire tutu kusaidiana. Kusaidiana kukoje hapo kati ya mume na mke? Katekisimu inasema omushaija akorere mukazi wa wenene byona ebyobushaija kulingana n'obunyanso kubuli kuragira, n'omukazi kuti. Manake tulivyo kadiri ya utamaduni wetu na mafundisho yetu ya kanisa, yapo mambo ambayo mwanamume anapaswa kuyafanya kwenye familia, yapo mambo ambayo mwanamke anapaswa kuyafanya kwenye familia. Kila mmoja akitimiza wajibu wake katika uwanja wake, tunapokutana hapa ndipo kusaidiana kwenyewe. Na huwa anasisitiza kwa buyaya yetu. Kwa mfano, omushaija nashenye nkwi, omukazi nagira ki? Temubimanyasi. Omushaija nashenya, omukazi tukyali akushenya sawa, tukyali akushenya munkwate. Kwa hiyo mwanamume analeta kuni, utamaduni wetu, kienda sehemu nyingine kuna tofauti, lakini mwanamke anachota maji. Omushaija nalete sabuni, omukazi nafuna. Omushaija nashambya, omukazi nkamwasheka okushambya kuwoire. Kristo, nadhani mnanielewa hivyo hivyo. Kwa hiyo tutabichulika sisi wakina baba, tujitambue, tujue wajibu wetu kwenye familia. Unaposema ni baba wa familia, si hiyo title, hilo jina hilo usilibebe bure, utimize wajibu wako. Kwa hiyo wanasema wakati mwingine heshima inapungua kwenye maisha ya familia. Mke wako hata kuheshimu, hata kudharau, hata kuhudumia kwa sababu ya namna unavyomtendea. Hii bojo Januari mpaka Desemba toka shambi yake. Januari Desemba toka mgurira kendo. Januari Desemba ebyama na yeyigira. Autana nkeine kusha. Kwa hiyo tunatimiza wajibu wake. Kwa hiyo huyu akitimiza wajibu wake na huyu akatimiza wajibu wake, tunapokutana hapa ndipo kusaidiana kuliko. Twamara bingaye okugonjanganya, okujunangana, ekyakashatu kutura amo, kutura amo, kutura amo, kukaa pamoja ni nguzo muhimu katika maisha ya familia. Baba unapaswa kuishi na mke wako, mke uishi na mume, mtoleamo. Ate omushaija atazira mu mahanga akamarayo emyaka nyingi mbona ajya kutunda akebwa omukazi w'omunju. Kwa hiyo kisingizio cha kutafuta pesa na utajiri kupagasa kisiwe kisingizio cha kumwacha mke peke yake. Atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mmewe, watakuwa ni mwili. Kwa hiyo Mliooa na msiwaache wake zenu peke yao. Yeye ametoka Igabiro, ametoka Kamachumu, anakuja sijui Kishojo namba 1, anakufata wewe, sio mdogo wako, sio bibi yako. Na upande wa pili ni hivyo hivyo. Hatino mkazi ataikaragire wabo bulikanya nguna ajya kubareba nangu nenyanga nagichwe. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo weekend hii naomba ruhusa baba watoto, naenda nyumbani, tuna kikao cha familia. Haya, nenda. Wiki ijayo kaka yangu amekuja kutoka Dar es Salaam, naomba kwenda kumuona. Haya, nenda. Wiki itakayofuata tumefiwa mtoto wa mjomba. Haya. Ururolebe, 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 mbali wagobile. Manake wagiraki warugayo kulinya uende ukajenge familia. Tunapasa kukaa pamoja. Alafu la mwisho ndilo tulisha lisema, kulea watoto vizuri, kulera kurungia abana. Kwa hiyo mambo manne haya tuyashike sasa, ambapo tunafunga ndoa, yawe ni msingi na nguzo ya kujenga familia zetu: kupendana, kusaidiana, kukaa pamoja na kulea watoto pamoja. Lakini nisisitize ili kidogo, mimi siku hizi napata kigugumizi. Mnachukuana, mnazaa watoto, mnaenda mitaani kule mijini kule, mnawaacha watoto wenu kwa bibi. Hiki kitu sikipendi. Kazi ya malezi ni ya baba na mama, mlee watoto wenu pamoja. Ni mzaraba na mbasigira bibi mkyaro mlio mjini. Hii kitu hakiko sawa. Huyu baba alishazaa na mke wake, mama yako, watoto ambao ndio ninyi, wamewazaa, wamewalea, wamewatunza mpaka wamepata kazi, umeenda huko mkawa watu wazima. Msiwape kazi nyingine ya malezi, wao wamemaliza. Kristo, sijui inaeleweka? Wao wameshamaliza kazi yao na ninyi mlee wa kwenu. Napata kesi kubwa nyingi sana ofisini hapa. Mukuru ni nshabondebeo, nshabonganyiro nshariremu, akana ka mtabani wange ni nkarera kaijukuru. Sawa, katika kesi moja mbili sawa, lakini usiwe ni utaratibu. Tunazaa, tunaondoka, tunawachia babu na bibi. Muleke nabonere baliyo burora baralizire baramazire. Kristo tumaini letu. Mbaikara Mwanza, mbaikara Dar es Salaam, mbaikara Kahama, kwani kula wabatizi kule? Si wakaina wakabatize huko? Kwa unakuta ni bibi, ni babu, watoto wako wazima, alishamaliza kazi hiyo, lakini yuko anahangaika na vitoto vidogo. Wamezaa, wamewaachia, wamekimbia. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hiyo kazi ya malezi ni ya baba na mama. Na siku hizi kuna ile issue ya shule za boarding hizi. Mtoto ana miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8, nampeleka boarding, anakaa huko. Sasa malezi lini ataonja yale malezi ya kibaba? Na bahati mbaya sana, ndio utaratibu sawa, ameisha kuja likizo, ni wakati wa likizo. Mimi ningetegemea amekuja likizo, yuko boarding mwaka mzima, amekuja likizo. Sasa ni wakati wa kukaa na baba na mama, mkamchunguza, mkamlea, mkaona ameshapata tabia gani huyo mtoto. Anakuja likizo, kila siku yuko tuition. Kristo ndio hayo. Mtoto anamaliza form 4 ajui hata kufua nguo.
Ni binti mzima amemaliza form 4 ajui kumenya ndizi. Ndicho kizazi tunachokitengeneza hicho. Aweza akachukua hata mfagia akafagia. Hawezi kwenda mtoni kuchota maji. Hawezi kusaidia kwenda kuokota kuni. Ukisasa kwa tangu miaka 7 iko boarding mpaka anamaliza chuo kikuu. Halafu mbaya zaidi ajira hamna. Mbona mnacheka? Amelelewa hivyo, halafu amemaliza na degree sawa, ajira hamna. Unapaswa kwenda kujiajiri. Sisi tulio wazazi tuyatafakari haya. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu anayewezesha, aliyetushukia leo kwa namna ya pekee siku ya Pentekoste, atupe maana ya haya yote, atupe nguvu na ujasiri tuyafanyie kazi, tuyaweke katika maisha yetu. Kwa namna hiyo tumshuhudie Kristo kwa maneno na matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.